Na mtazamaji wa Choice Sports TV, mbele yenu kama mnavyoona hao ni wachezaji wa Simba Sports Club, na hapo wakiendelea kufanya mazoezi, na hiyo si kwa ajili ya chochote, ila ni kwa ajili ya kwenda kuwakabili waliotoka kuwakanda, nikimaanisha kama wapo katika upande wa kisasi wanatakiwa washinde goli 3-0 hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Al Masry, mchezo ambao wanatakiwa kufuzu na kuingia katika upande wa nusu finali. Kwa kweli sijui itakuwa ni mchezo wa design gani, lakini tunaona wachezaji wakiwa wanaendelea kujifua vyema kabisa. Tukiangalia kuna Kim Nenga pale mkandaji akiwa anafanya yake pale na watu chini kabisa. Tukiangalia kuna Mashaka Mashaka, tukiangalia kuna bwana mdogo hapa Chasambi walimbeza sana, kuna kipindi wana Yanga bwana, lakini sasa hivi bado yupo vizuri na anaendelea kufanya mambo yake kama kawaida. Tukiangalia wachezaji ni wengi kabisa. Tukiangalia kuna makocha hapo, fitness coach wakiendelea kufanya mambo yao. Kumbuka kuna mwana Mukwala, striker left kuliko gori, akiwa anaendelea kufanya yake na yeye pia. Wana vitu hivyo, sio mchezo kiukweli. Hiyo inaonyesha ishara kwamba amejipanga vyema na mchezo huu ni kwamba Waarabu kutoka bwana, sio rahisi rahisi, watu wamejipanga vyema kabisa. Huo ni Steven Desse Mukwala, angalia vitu hivyo, sio mchezo. Sio mchezo, ni noma kweli, striker left kuliko goli. Ukiangalia kuna Leonel Ateba, mshambuliaji bora kabisa, wengi wanapenda kumuita kwa jina la Bouncer, akiwa anaendelea kufanya yake naye pia. Tumeona pale tunaona kuna ngoma pale. Hayo yote ni mazoezi ya kwenda kumkabili Al Masry, mchezo ambao utakaochezwa hapo kesho. Tukiangalia ni kwamba wachezaji wote wameweza kujikamilisha, haswa wote ukiangalia wote wameweza kuutawala uwanja mzima wa Benjamin Mkapa, wote wamejazana katika uwanja hii, na hiyo ni kuweza kujiandaa vyema kabisa kwenda kuwakabili miamba hawa Waarabu hawa kutoka Misri, Al Masry, ili waweze kufuzu hatua ya robo finali na kuendelea na kuingia katika upande wa pili, kwa maana imekuwa ni ngumu sana kwa upande wao, maana tukumbuke mara ya mwisho kucheza na Al Masry hapo juzi kati wameweza Simba wameweza kula chuma 2-0, mchezo ambao wengi walibeza na kusema kwamba hii Simba ndo mwisho wao, lakini bado mchezo unarudiwa na hapo kesho wanatakiwa wacheze. Je, tuone kweli ndo mwisho wao ama vipi? Maana mara nyingi Simba mwisho unakuwa ni robo finali, na siku zote mara nyingi imekuwa hivyo hivyo. Tutegemee nini sasa hivi? Tutegemee nini katika mchezo wa kesho? Ndio tuone Simba akivuka upande wa robo na waweke historia nyingine tena baada ya muda mrefu, itajulikana hapo kesho. Lakini ukiangalia wachezaji wote wapo fit. Ukiangalia kuna Shomari Kapombe, beki mzuri kabisa katika upande wa kulia bwana. Ukiangalia kuna Jean Charles Ahoua pia akiwa anafanya yake pale. Kweli sio mchezo, watu wanajipanga vyema kabisa. Haya, sio mchezo, sio mchezo hapo. Ai.
Huku mazoezi yanaendelea chini ya kocha huyo akiwa anaendelea kutoa maelekezo kile ambacho wanatakiwa kufanya hapo wachezaji wa Simba kuhakikisha wanakuwa fiti kwa ajili ya mchezo wa hapo kesho. Kocha Fadlu amewaomba mashabiki waweze kujitokeza kwa wingi kwenye mchezo wa hapo kesho. Na mazoezi kwa hivi sasa yanabadilishwa aina ya mazoezi.
Mazoezi yanaendelea kupigwa kabisa, na hiyo ni kuonesha vyema kabisa huu mchezo wanaotaka kinaga ubaga, kufa na kupona, iwe jua iwe mvua, lakini mchezo huu kuacha na kwa sio rahisi rahisi. Wachezaji wakaenda kufanya mazoezi yao, inaonekana ya kwamba wamejipanga vyema kabisa.